أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi ila kurejesha shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotuneemesha. Ikiwa bado tuendelea na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumeona jinsi Mtume na familia yake wakiwa ndani ya hisar, siege, wamefungiwa, hawaruhusiwi kuuza wala kununua kwa muda wa miaka mitatu. Kwa muda huu watu 83 waliondoka, kiongozi wao akiwa ni Jaafar bin Abi Talib, wakaenda Habash. Hii ikawa ni hijra mara ya pili kwenda Habash. Tukaona watu watano wakaja wakazungumza na viongozi wa Quraysh, wakaamua ule mkataba ukatwe, ule mkataba uvunjwe, kwa hawa ni ndugu zetu, hawa ni Waarabu wenzetu, sisi tunakula tunakunywa na wao wanaishi njaa. Mkataba ule ukavunjwa baada ya miaka mitatu. Sasa tuko katika mwaka wa 10 baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mwaka huu ndio mkataba ulivunjwa. Jambo lingine lililotokea ni Khadija binti Khuwailid ambaye ni mke wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndani ya mwaka huu na yeye akaiaga dunia. Wa fi hadhihi sana tuwfiyat Khadija bint Khuwailid zawjat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa kanat tamna al-adhaa Quraish an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mwaka huu Khadija ambaye ni mke wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaiaga dunia. Na huyu Khadija alikuwa miongoni mwa wale walikuwa wakimsupport Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akiwazuia Makuraish wasimudhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye sasa shayara. Ndani mwezi huu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamoa Sauda, na baada ya mwezi akamoa Aisha binti Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Akimoa aqd ikifanywa, Aisha radhiyallahu anha alikuwa na miaka 7 na akaenda kuishi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walipokuwa Madina. Ala kulli hal, Khadija radhiyallahu anha ambaye amempatia Rasulullah watoto wake 6, binti zake Rasulullah wote wanne wamekuja kutoka kwa Khadija radhiyallahu anha: Ruqayya, Umm Kulthum, Zainab, Fatima, wote walikuwa ni watoto wa Khadija radhiyallahu anha. Na akampatia Rasulullah vijana wawili, Abdullah na Qasim. Alipoolewa alikuwa ni mwanabiashara, biashara yote akampatia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani Rasulullah ndiye alikuwa kiongozi wa biashara yake, na alikuwa na nguvu. Makuraish hawakuweza kumuudhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye sasa shajaa. Baada ya mwezi tu ndani ya mwaka huu, ammi yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib naye pia akaiaga dunia. Yeye pia akaiaga dunia, na yeye alikuwa nguzo ya pili ambayo yamnusuru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa amemwamini Rasulullah, lakini hakukubali Uislamu, aogopa isije wale viongozi wengine wakamwambia wewe vipi, aogopa isije akachekwa, aogopa isije watu wakamsema vibaya, ameacha dini ya mababu zake. Wakati yupo katika sakarat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aingia chumbani kwake, pana nafasi pale karibu na Abu Talib. Rasulullah akataka kukaa pale, Abu Jahal akakimbia na akachukua ile nafasi. Rasulullah amwambia Abu Talib, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mimi nipate nafasi ya kukuombea shafaa. Abu Jahal amwambia, sahihi, wakati wako wa mwisho nataka ukanushe dini ya mababu zako. Mwisho Abu Jahal akashinda. Allah amwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, hakika yako wewe huwezi kumwongoza yule umtakaye, lakini Allah ndiye anayeongoza yule amtakaye. Tena nitarejelea, wallahi ni neema kubwa kwa sisi ni Waislamu, si ujanja wetu wowote. Allah ametaka sisi tuwe Waislamu. Wallahi tumshukuru Allah sana, tumshukuru Allah sana kwa Allah ametuonyesha njia na tukawa miongoni mwa Waislamu, na neema hii tuitukuze sana. Tumekaa katika darasa na mwalimu wetu mmoja akatuambia, ushashtukizia supermarket yoyote ikakwambia leo kuna ofa leo 50%, wacha 50%, 20% au 10% ofa. Tizama ile supermarket venye imejaa, tizama ile supermarket venye itakavyojaa. Nini? Kuna ofa. Lakini Waislamu hatujai kwenye misikiti. Tulikuwa tumelazimishwa au ilikuwa faradhi kwetu kuswali sala 50, imepunguzwa mpaka sala 5. Kwa kila sala pana thawabu ya sala 10. Lakini ni wangapi kati ya Waislamu leo wanasali? Tuingie msikitini watu 600 labda, lakini je, Waislamu wanaoishi hapa hapa karibu wa msikiti huu si zaidi ya 600, si zaidi ya 1000? Alhamdulillah, misikiti hujaa siku ya Ijumaa mpaka watu wakalazimika kuweka mikeka nje juu. Ah, vipi? Leo ni Ijumaa, watu watoka mbali. Lakini misikiti yote pana tenti nje, pana mkeka nje. Kaif? Hao Waislamu wameanguka kutoka miguuni au vipi? Kwa sababu hatuichukulii serious hii zawadi ambayo kwamba Allah ametupa, hii neema ambayo kwamba Allah ametupatia, hatuna hamu nayo. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wallahi turudi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu kwa ujumla. Ya pili, tulabul ilm, tusivunjike moyo pale tunapowaita watu katika dini tukaamua sasa tunaacha. Kwa nini? Ah, namuita yeye naye si kila siku namwambia naye sikii tu, shauri yake bwana. Kazi yetu sisi ni kulingania na yalobaki ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huu mwaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amepoteza vipenzi vyake viwili na ambao ilikuwa ni nguzo kubwa inayomsaidia Rasulullah asije akapata kuudhiwa na Makureish. Baada ya kufa kwa Khadija, baada ya kufa kwa ammi yake Abu Talib, Makureishi sasa wakapata nafasi ya kumudhi Rasulullah, ya kumuumiza Rasulullah, mpaka wakataka kumuua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema, taktuluna rajula, mwataka kumua mtu sababu nini? An yaqula rabbi Allah, yasema Allah ni mola wangu, ndio sababu mwataka kumua. Shida zilipozidi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamchukua Zaid bin Haritha pamoja wawili wakafanya hijra kuenda Taif. Wakaenda mpaka Taif kwa familia Bani Thaqif. Wakifika kule kuonana viongozi wao, akaanza kuwalingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaita kuwamnusuru. Kilichotokea nini? Wakaamrisha vijana wao, vijakazi vyao, wapigeni, mpigeni una mawe. Wakamrudishia yani maneno machafu, wakaamrisha watoto wao, watumwa wao, chukueni mawe mpigeni huyu. Akapigwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mawe, damu zikawa zinamwagika zinafika mpaka miguuni. Zaid bin Harith aamua yeye sasa atakuwa mshiri, atasimama mbele ya Rasulullah azuie zile mawe zisimfikie. Akapigwa, akaumia. Leo wangapi leo wanamtukana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi wale masimba ambao walisimama pale wakati wa Rasulullah wakimzuia asiumizwe? Leo wajaribu kumhifadhi heshima ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hawa masahaba ambao walisimama kumwokoa Rasulullah, leo hii kuna watu wanawatukana hawa masahaba. Wako wapi vijana? Wako wapi marijali wazihifadhi heshima za wanaume kama hao masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jibril alayhi salam yaja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimetumwa mimi na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na mimi hapa tuko na malaika ambao kazi yao ni kushughulikia milima. Toa amri na majabali yote yanawamaliza watu wa Taif. Ingekuwa ni mimi na wewe tungesema maliza wote wote, maliza, siache yote. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ni dua ambayo Rasulullah amewaombea wale watu wa Taif. Ewe Allah, waongoze watu wangu hawa kwa sababu wao hawajui. Waongoze watu wangu kwa sababu wao hawajui. Imekuja katika riwaya Jibril alayhi salam akamwambia, sadaqa man sammaka ar-rauf ar-rahim, yule aliyekuita wewe ar-rauf ar-rahim amezungumza kweli, amesema kweli. Na leo au baada ya miaka nyingi watu wa Taif wote wakakubali Uislamu. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amepigwa mawe, yarudi Makka, akayosoma Qur'an, ikaja watu grupu ya majini wakawa wanamsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'an, wakaambiana nyamazeni tumsikie. Walipoisikiza Qur'an wakarudi kwa watu wao wakawaambia, hakika sisi tumesikia maneno ya Qur'an, tumesikia maneno ya kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa alayhi salam. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, enyi watu wetu itikieni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala na muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawasamehe madhambi yenu na atawaokoa kutokamana na adhabu iliyokuwa kali. Huku wamekataliwa, Huku pana wengi wamekuja wakakubali Uislamu. Somo wewe Muislamu, wewe ukapata misukosuko katika maisha yako, usijalie kuwa mwisho. Sasa nitafanyaje mimi, nitakuwaje? Wewe jua kuna yale ambayo kwamba yanakusubiri ambayo ni mazuri zaidi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akarudi Makka, na baada ya kurudi Makka amepitia misukosuko nyingi. Mwanzo ilikuwa ni kufiliwa na mke wake, ami yake, Makureishi akazidi katika kumuudhi. Ametoka ameenda Taif, ajua nikiwalingania wale huenda pale nusra ikatokea, akapigwa na mawe kule. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumpatia zawadi moja baada ya moja. Moja kati ya zawadi ni hao ili grupu la majini waliokuja wakakubali Uislamu, na zawadi nyingine Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia ilipoingia tu mwaka wa 11 baada ya kutumilizwa kwa Rasulullah. Zawadi gani? Qulu ma tasma'un, naktafi bihadha alqadar, wallahu a'la wa a'lam. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.